Habari, kwa jina naitwa Irene, karibu kwenye YouTube channel yangu. Kama uliangalia video iliyopita, basi nilizungumzia kuhusu vyanzo vikuu vitatu vya virutubisho kutoka kwenye vyakula tunavyokula kila siku ambavyo ni wanga, mafuta na protein. Lakini pia nilizungumzia kidogo kuhusu swala la calories, nguvu ambayo miili yetu inatumia kutoka kwenye hivi vyakula ambavyo tunakula kila siku. Najua watu wengi mtakuwa mlichanganyikiwa kwamba huyu anaongea nini, mbona hatumuelewi, kwa sababu ni kitu ambacho sidhani kama watu wengi wa Afrika wanakifuatilia. Sio, huwezi kufuatilia kitu ambacho hukijui. Huku Marekani ni kawaida kununua vyakula alafu yaani kukawa na lebo kabisa inakwambia kwamba hiki chakula kina calories ngapi, kina wanga kiasi gani, au kina mafuta kiasi gani, au protein kiasi gani. Anyways, kwa hiyo wiki hii nilisema kwamba nitakupa list ya vyakula vya protein, fat na wanga kwa wale watu ambao hawajui. Kama unajua basi hongera. Kwa wewe ambaye hujui, tupo hapa kujifunza, kwa hiyo na wewe utajifunza hapa. Lakini pia nilisema nitakupa list ya vyakula ambavyo mimi nakushauri tu kama ndugu yangu uache au upunguze kidogo, maana unakuta mtu anafanya mazoezi alafu haoni matokeo, kumbe ni vyakula anavyokula, unajua. Na kama nilivyosema kwamba mazoezi na lishe lazima viwiane. Unajua huwezi kufanya sana mazoezi alafu kula kumbe huli vizuri, au ukala sana alafu mazoezi ufanye vizuri, maana matokeo yake hapo ni unene, hakuna kingine. Okay? Vyakula vya wanga Tanzania tunakula sana na nchi zingine tunakula sana vyakula vya wanga. Kwa mfano mikate, tunakula ugali, tunakula sana tambi, miogo, tunakula sana viazi. Lakini pia wanga unapatikana kwenye matunda kwa sababu matunda mengi ni sukari. Kwa matunda mengi sana yanakuwa yana asilimia nyingi za wanga kuliko virutubisho vingine vyovyote. Na niwaeleweshe tu kwamba ninaposema chakula hiki kina wanga simaanishi kwamba hiki chakula ni wanga mtupu. No, vyakula vingi tunavyokula vinakuwa na kirutubisho zaidi ya kimoja, lakini kirutubisho kimoja kinakuwa kimebeba virutubisho vingine. Kwa mfano ukila ubwabwa, ubwabwa una virutubisho zaidi ya kimoja, lakini kirutubisho kikubwa zaidi ni wanga. Lakini pia ubwabwa una protein kidogo, unajua una chumvi kidogo ambayo ni sodium, lakini asilimia nyingi sana ya kirutubisho kwenye ubwabwa ni wanga, okay? Lakini pia mahindi na vegetables yanaingia kwenye kipengele cha wanga. Na wanaviita vyakula vya wanga kwa sababu hivi vyakula mara nyingi vikishaingia, tukisha vila vikiingia tumboni, vikisagwasagwa vinageuka mwisho wa siku inakuwa sukari. Kwenye protein kuna vyakula baadhi vinakuwa vinaingiliana na protein na wanga. Kwa mfano maharage. Maharage na njegere au aina yoyote ya hiyo aina ya vyakula inakuwa ipo katikati kwenye protein, lakini pia inakuwa ipo kwenye wanga. Lakini vyakula mainly vya protein ni nyama, yani nyama nyama. Nyama ya aina yoyote ile unayokula, iwe ya ng'ombe, ya mbuzi, ya bata, ya kuku, ya njiwa, inaingia kwenye kipengele cha protein. Lakini pia kwenye protein kuna vitu kama samaki, samaki au cheese au yogurt kama nilivyosema, kuna mayai, yote hiyo yanaingia kwenye kipengele cha protein. Na kwenye vyakula vya fats, vyakula baadhi kwenye kipengele cha fats yanakuwa yanaingiliana. Kwa mfano mayai. Mayai yapo upande zote, yapo kwenye fats lakini pia yapo kwenye protein. Na pia samaki zipo kwenye fats lakini pia zipo kwenye protein. Kwa hiyo vyakula vya mafuta mafuta mengi sana pia ni kama vile maparachichi tunayokula. Maparachichi ni mazuri sana kwa ajili ya kupata ile nutrition au virutubisho vya mafuta. Lakini pia mbegu mbegu hizi, kwa mfano karanga, karanga au korosho, alizeti au aina yoyote ya mbegu mbegu ya vyakula ambavyo tunakula vinaingia kwenye kipengele cha mafuta. So hivi vyakula nakushauri tu, acha. Kama umeshindwa, punguza. Na vyakula hivi ni kama vifuatavyo. Watu wengi mnapenda sana soda. Unakuta mtu soda ya baridi ile ni aisee, afu ukute nje ni joto ile mbaya, soda ya baridi yani inapita kooni murwa.
Inakuburudisha eh? Wakati kidogo kidogo tu inakuongezea unene. Yaani soda ina sukari. Ina sukari nyingi sana, Mungu wangu. Ina sukari kupitiliza. Ndio maana tamu. Unafikiri kuna nini? Kuna chumvi humo? No. Ina sukari nyingi sana, yani alafu kama nilivyoambia, sukari ikishafika mwilini, mwili wako yes unatumia sukari, lakini kwa yule mtu ambaye hayuko active wala hajishughulishi na mazoezi, nafikiri hiyo sukari inaenda wapi? Yaani mwili wako utatumia ndio kiasi kadhaa, lakini mwisho wa siku sukari nyingine inaenda wapi? Kwa hiyo punguza kunywa soda ase. Yaani ikiwezekana acha, sio nzuri. Mi kwa mwaka nakunywa soda mara 4 na sikudanganyi. No. Yaani sizipendi. Na kunywaga ni sometimes nikijisikia yani sana, yani ui. Kwanza nasomaga naangalia ina sukari kiasi gani. Ni nyingi, mbaya sana. Kwa hiyo acha. Kunywa mara moja moja sana. Yaani kunywa mara moja moja sana. Una kiu sana we kunywa maji. Maji ndo awe rafiki yako, sio soda. Hamna afya yoyote kwenye soda, sikudanganye mtu. Lakini pia ma ice cream. Ice cream japokuwa zinatengenezwa na maziwa, lakini asilimia nyingi ya kwenye ice cream ni sukari. Yaani sukari tupu. Hakuna, kuna protini ndio kidogo sana, lakini asilimia nyingi kwenye nini hizi ice cream ni masukari matupu. Kwa hiyo kama wewe unapenda ice cream, acha. Tafuta kitu kingine. Yaani tafuta. Sukari sio rafiki yako. Yeah, kwa sababu kama nilivyokuambia kila kitu tunachokula kina sukari. Wewe jipigie mahesabu kwa siku unakula vitu vingapi? Afu angalia vyote vina sukari. Kasoro maji tu, vyote vina sukari. Afu niambie, unahisi kwa siku unakula sukari kilo ngapi? Jiulize tu hicho kwanza. Lakini pia pipi pipi, sijui candies hizi, kuna mtu anapenda sana pipi pipi la kulamba, sijui chocolate, sijui nini, achana nazo kabisa, sio nzuri. No. Yaani sio nzuri kabisa, achana nazo. Lakini pia makeki keki haya, sijui sukari tupu hizo. Kuna, I mean like I said, na nakwambia tena, kuna virutubisho vingine vipo, lakini asilimia nyingi ni sukari tupu. Asikudanganye mtu, ni masukari matupu hayo. Kwa hiyo ni tamu ndio, na ndio maana yake tunazila kila siku, maana ni tamu, lakini sio nzuri kwa afya yako hata kidogo. Okay? Na wale wenzangu wapenda pombe mtanisamee tu, lakini Pombe haina afya. Ingekuwa ina afya, mtu angekuwa na mwili mzuri, akinywa tu anapata six packs, lakini mtu mwisho wa siku anakunywa pombe anapata nini? Kitambi. Sio nzuri hata kidogo. Yaani hata kidogo, hakuna virutubisho kwenye pombe. Na kama vipo kwa asilimia 1 au ndogo sana, lakini pombe ni unene huo. Kwa hiyo kama unaweza kupunguza, punguza, lakini kama ukiweza kuacha na kushauri acha kabisa. Lakini cha mwisho na cha muhimu kabisa, vitu kama chipsi. Chipsi ni tamu, lakini ukifikiria unaziweka, yani chipsi zinapikwa kwenye lile karai lile na mafuta. Usifikiri chipsi zinakaa tu mle kujipikisha pikisha alafu ndo basi, zinanyonya mafuta. Hizi kaukau sijui mnazokula mbaya sana, sijui kaukau, sijui chipsi dume, sijui chipsi nini mnakula hizo, sio nzuri. Kama huwezi kuacha punguza. Lakini vitu kama pia maandazi, sijui chapati, sijui vitumbua ni vitamu, lakini vinapikwa kwenye mafuta mengi sana. Na sisemi kwamba eti acha kupika na mafuta, no. Lakini ni weka kidogo. Mafuta hayo mnaweka hayo ni unene afu ni ugonjwa wa moyo. Mnajijazia tu. Mara nyingi nikiwa namshauri mtu kwenye swala la kula, kwenye mazoezi, naombaga jaribu kuwa na balanced diet. Nikimaanisha kwamba ukiangalia kwenye sahani yako, hakikisha sahani yako ina metameta, yani nikimaanisha kwamba iwe ina metameta na matunda, unajua vegetables, kuwe na nyama kidogo ambayo ni protein, au kuwe na ubwabwa kidogo kama ni carbs au wanga, unajua, yani hakikisha virutubisho vyote vipo. Asubuhi ni ngumu, huwezi kuamka asubuhi ukaanza kula mchicha asubuhi, naelewa. Najua ni ngumu, ni ngumu, lakini jitahidi, na najua unaweza ukijaribu, unajua. Na sasa hivi umeshajua kwamba ni vyakula vipi vina wanga, vyakula vipi vina protein na vyakula vipi vina mafuta. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi. Nikupe tu siri. Mtu anayefanya mazoezi anaweza akala vyakula vyote hivi vichafu vichafu na bado tu akawa na six packs na mwili mzuri. Hivyo. Nakwambia tu ule ukweli. Wapo.
Kuna watu ambao hata hawafuatilii diet, wanajilia tu vyovyote, lakini ukiangalia huyo mtu kwa siku 5 yupo gym kwa lisaa kila siku. Okay? Na akienda gym haendi gym kuuza sura. Maana kuna mwingine akienda gym anataka, where is my phone? Oh, I'm recording it. Anataka ajipige selfie, sijui ajionyeshe, sijui. Tena kuna wanawake wengine akifanya mazoezi, kwa mfano yuko na trainer, trainer anamwambia fanya hiki, ah, mi siwezi, hiyo ngumu. Ah, you're not serious. Nope. Tena mwingine anakwambia sitaki kukomaa, kapiga push up nyumbani basi. Kwa hiyo kama uko na trainer, msikilize anachokwambia, okay? Na kufanya mazoezi sio kukomaa. Kufanya mazoezi sio kukomaa. Mbona mimi bado nina mikono ya kike, lakini nikiflex unaona kabisa kwamba huyu anafanya mazoezi. Mimi mbona niko na six packs, lakini yaani mpaka ni flex mtu anaziona, lakini otherwise siko na mwili wa kiume. No, labda wewe unahisi na mwili wa kiume. But yeah, and unaweza kuwa a very beautiful girl na ukawa unanyanyua vyuma. Okay, kila kitu in moderation tunasema. Yaani kila kitu ni kwa kiasi chake, ukifanya kwa kupitiliza ndio hivyo. Na kama nilivyosema, kila mtu ana lengo lake kwenye mazoezi. Kama lengo lako wewe ni kuwa bouncer, okay. Lakini kama lengo lako wewe ni kutone tu na kuwa mwili mzuri, basi ndio hivyo, inawezekana. Na usisikilize maneno ya watu, hata kwa nyinyi wanaume, kama unaangalia hii video, usikate tamaa kwa sababu tu kuna mtu ana bonge la kifua sijui. Wewe fanya yako kabisa, kwenda polepole, unajifunza. One day kama uko serious, kama uko serious kabisa na mazoezi, one day. Kwa hiyo ni hivyo, natumaini umejifunza kitu. AHSANTE kwa kuangalia hii video. Kama una swali unaweza kuniachia comment hapo chini, lakini pia unaweza kunifollow Instagram na kunitumia message DM. Lakini pia kama ungependa kuangalia video nyingi zaidi, basi usubscribe na umwambie mwenzio. Okay? Muwe na siku njema. Bye.